Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili kuhusiana na hifidhul lisani, kuhifadhi ulimi. Na leo hii tutakuwa tunaondokea ukurasa namba 25 kwenye mlango babu hifidhul lisani. Tutakuwa tunaondokea ukurasa namba 26 kwenye mlango babu hifidhul lisani anil khawdhi fil batili. Mlango wetu wa leo utakuwa ni kuhifadhi ulimi kutokana na kuingia kwenye mambo ya batili, yani kuzungumza mambo ya batili ambayo hayatakiwi kuyasema sema mtu kwa sababu hayana faida. Na hayo yatakuwa kalkalami fil maasi, kama kuzungumza fil maasi, katika mambo ya maasi, kwamba wewe ukakaa kigogoni ukawa unazungumza kuhusiana na mambo ya maasi. Unatakikana ulimi wako uhifadhi kutokana na hali hiyo. Mithlu hikayati an ahwali nisai, mfano kusimulia hali za wanawake. Ukawa mmekaa na mwenzako hapa, wenzako mnahusudi wanawake, mnawasifusifu hivi, umefahamiana eh? Achana na hayo, hayakusaidii kitu. Mithlu, mfano hikayati an ahwali nisai, kuzungumzia hali za wanawake, wa majalisi lkhamri, na makazi ya ulevi, ikawa mnayasifu makazi ya ulevi, wa maqamati lfusaqi, na vile vile makazi ya watu wahuni, mkawa mnazungumzia juu ya watu wahuni. Watanaumi laghniyai, na kuneemeka kwa matajiri. Wenyewe mmekaa mnamsifu tajiri huyu fulani na fulani, kwa nani ana pesa nyingi zaidi. Umefahamiana eh? Hata suma moja hutajwa, kwani fulani na suma nani ana pesa nyingi zaidi? Ikusaidie nini? Sikujidanganya tu, utamjua mtu siri yake. Watajaburi lmuluki, na ujabari wa wafalme, wa ghairi dhalika, na asiyekuwa hayo. Ukasema rais fulani alikuwa komando bana, we ilikuwa huthubutu kufanya hivi, ikusaidie nini? Achana na upuuzi huo. Kwa nini? Wa an Bilal bin al-Harith al-Muzani, hadithi kutoka kwa Bilal bin al-Harith al-Muzani, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qala, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, inna ar-rajula, hakika mtu, inna ar-rajula, hakika mtu, la yatakallamu bilkalimati, huzungumza neno, min ridwanillahi, katika neno lile ambalo litampatisha radhi za Mola wake, ma kana yadhunnu, ambalo alikuwa hadhani kabisa, an tablugha ma balaghati, kufikia lile neno pale ambapo limefikia.
Kaona ni neno zuri tu la kawaida hivi lina kheri, kumbe yaktubu Allahu lahu biha, na atamwandikia Mwenyezi Mungu yeye kwa neno hilo ridhiwanahu, radhi zake, ila yaumi yalqahu, mpaka siku atakayokutana naye. Tokea alipolisema anaandikiwa radhi za nini, yuko kwenye radhi za Mola wake, kwa maana anaandikiwa thawabu mpaka siku atakayokutana na Mola wake. Toka uhai hadi kufa anaandikiwa kheri tu. Mtu anaweza akasema neno kama hilo. Inna rajula, hakika mtu, la yatakallamu bilkalimati, huzungumza neno, min ridwani llahi, ambalo humpatisha radhi za Mungu, ma kana yadhunnu, ambalo alikuwa hadhanii kabisa, an tablugha ma balaghat, kufikilia neno lile pale lilipofikilia. Yaktubu Allahu lahu biha ridwanahu, na atamwandikia Mwenyezi Mungu kwa neno hilo radhi zake, atamwandikia Mwenyezi Mungu kwa neno hilo radhi zake, ila yaumi yalqahu, mpaka siku atakayokutana naye. Lifikirie ni neno gani hilo, ili uchunge maneno yako na uyatafute yale mazuri uyaseme. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inna rajula, na hakika mtu, la yatakallamu bilkalimati, huzungumza neno, min sakhati llahi, la kumpatisha chuki za Mungu. Yeye kaona kama neno la kawaida tu, min sakhati llahi, la kumpatisha chuki za Mwenyezi Mungu, ma kana yadhunnu, ambalo alikuwa hadhanii kabisa, an tablugha ma balaghat, kufikia lile neno pale lilipofikilia, kwamba kumfikisha pale lilipomfikisha. Hiyo ni kimana. Yaktubu Allahu lahu biha sakhatahu, na kumbe ataandika Mwenyezi Mungu kwa neno hilo chuki zake, ila yaumi yalqahu, mpaka siku atakayokutana naye. Hii ni hadithi inayotisha ambayo kwa mwenye akili ajitahidi kuchagua maneno, kwa sababu halijui ni lipi. Unaweza ukaona ni kama neno dogo tu, tumefahamiana, pengine kama fitina zinazoweza kutokezea, ukasema neno tu mwenzako akauliwa, akanyang'anywa mali yake, akafungwa. Kuna mtu mmoja, Mungu amrehemu, alikuwa yeye, nilimsikia kwa masikio yangu, alikuwa yeye yuko chama kimoja na wengine wako chama chingine. Kwa hiyo hupita kwenye maskani pale, akishaona watu wamekusanyika, basi huenda kati ya fitina kule ni mapita, watu wanamtukana raisi, tena inakwenda gari inawapiga vigongo, piga vigongo, piga vigongo, tena yake yeye ni furaha. Alikuwa kazi yake ni fitina tu. Sasa neno kama hili, mfano wa neno kama hili, mwenzako ashapasuliwa kichwa, eshe kwa ulemavu, eshafungwa, kesha katwa mguu au kuuliwa, wewe utakuwa unaandikiwa chuki za Mungu tokea uko hai mpaka kufa, mpaka ukutane naye. Uko unaandikiwa, uko ndani ya chuki za Mungu, kwa maana unaandikiwa dhambi. Kwa hiyo anatakikana mtu awe na umakini kweli kweli na tahadhari nini anakisema. Mefahamiana? Rawahu Malikun, amepokea hadithi hiyo Imam Maliki. Wa an Abi Hurairata, na hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, amiradhi Mwenyezi Mungu, annahu, hakika yeye, samia Rasulallahi, alimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yakulu, akisema, innal abda, hakika mja, innal abda, hakika mja, la yatakallamu bil kalimati, huzungumza neno, ma yatabayanu fiha, ambalo hafikirii ndani yake kwamba lina shari kiasi fulani.
Ma yatabayanu fiha, hafikirii ndani yake kwamba lile neno lina kheri au halina kheri, anajisemea tu ovyo. Kumbe yazillu biha finnari, atateleza kwa sababu ya neno hilo motoni. Abada, mbali zaidi, mimma baina almashriqi walmaghribi, palipo kati ya mashariki na magharibi. Atateleza, anakwenda chini kwa chini kwa neno tu ambalo kalisema bila kufikiria lina kheri au halina kheri, kama ilivyo tabia watu wengi. Innal abda, hakika mja, la yatakallamu bil kalima, huzungumza neno, ma yatabayanu biha, ambalo hafikirii ndani yake wakati ule analisema lina kheri au halina. Yazillu biha fi nnari, atateleza kwa sababu ya neno hilo motoni. Abada mimma baina almashriqi walmaghribi, mbali zaidi ya kuliko mashariki na magharibi. Umefahamiana hapo eh? Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Vile vile qala an-Nawawi rahimahullah, amesema Imam Nawawi amrehemu Mwenyezi Mungu katika kulitafsiri neno yatabayanu wa maana yatabayanu, na maana ya neno yatabayanu maana yake yufakiru, hufikiri, hufikiria, annaha khairun amla, kwamba neno hilo lina khairi au halina khairi. Sasa itakapokuja ma yatabayanu hafikiri. Tumefahamiana eh? Wa maana yatabayanu, na maana ya neno yatabayanu, yufakiru annaha khairun amla, hufikiria neno hilo lina kheri au halina kheri. Sasa linapoungana na ma yatabayanu, kwa maana ma yufakiru, hafikirii kabisa, anajizungumzia tu kwamba annaha khairun amla. Mwisho, waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Ibn Mas'udi ameradhi Mwenyezi Mungu, a'dhamu nnasi khataya yauma alqiyama, watu watakaokuwa wana makosa makubwa zaidi siku ya Kiyama, aktharuhum khawdan fil batili, ni wale wengi wao kuzungumza mambo ya porojo. Akesha kaa kigogoni hapo, watu wako darasani, watu wanaswali, ye kusema hili na hili tu, kujichekesha tu kwa upuzi huu na ule. A'dhamu nnasi khataya yauma alqiyama, watu wenye makosa makubwa zaidi siku ya Kiyama, aktharuhum khawlan fil batili, ni wale wengi wao wa kusema maneno ya batili. Mipira hiyo, sijui Yanga we tutafunga, sijui Simba we, na ujinga mwingine. Mtu anasikitika kweli kweli, kutu anasema Simba imefungwa. Kuna majitu tele hayakuweza kula siku iliyofungwa Simba. Ujinga ulioje! Lakini hakuswali swala Isha au hakuipata jamaa, anakula anashiba, kwa sababu sicho kilicho kwenye moyo wake. Lakini kwa kufungwa timu yake, jitu haliwezi kula, libembelezwe. Tena watu wamwonee huruma, mnyonge huyo, lakini hakuswali huyo. Tumefahamiana, alikuwa akiangalia mpira, lakini hakuna huzuni huko wala hakuna kupewa pole huko. Kwa hiyo mipira hiyo, usione unajisemea tu maneno ovyo, kukaa huko ukachekesha tu vigogoni, ni maneno yenye hatari, kwa sababu kila neno kama tulivyoona utakwenda ulizwa umelisema kwa ajili gani. Sasa unaonaje wewe asubuhi uko juu ya kigogo hicho hicho Mchana uko hapo hapo, jioni uko hapo hapo. Wewe chumo lako ni chumo la hasara. Rawahu Tabraniyu, hadithi hiyo ameipokea Imamu Tabraniyu maukufa, ikiwa ni hadithi maukufu, kwamba ni kauli ya sahaba ambayo kaisema kuambatanisha na maana au mafuhumu ya hadithi aliyoisikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maukufan ni hadithi maukufu. Hadithi maukufu inakuwa ni kauli ya sahaba ambayo kaisema kwa kuambatanisha na hadithi ima mafuhumu aliyoyapata kutoka kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo watukufu wana darsa, kwa leo hii tutaweka hapo, tukiwa tumemalizia kwenye mlango huo wa kuhifadhi ulimi kutokana na kuingia kwenye maneno ya batili kama hiyo, kuzungumza mipira, kukaa wenyewe mkapeana stori za ujana tena za uhuni, au kukaa wenyewe mkawa mnazungumza wanawake, sijui fulani na fulani, kwani mzuri yupi, na mengine mengine, au kukaa hapo ikawa wenyewe mnatajataja makazi ya ulevi, au wenyewe mmekaa mnawataja watu wahuni washenzi, au wenyewe mmekaa hapo mnajadili kwani fulani na fulani hasa tajiri nani hapa Tanzania, yukusaidie nini? Au wenyewe kukaa kuzungumza ujabari wa falme fulani kwamba ilikuwa rais fulani, hufanyi hivi bana. Hayo hayana kheri, atakwenda kujuta mtu siku ya Kiyama, na huenda ikawa kwa neno hilo mtu akaandikiwa dhambi kutoka sasa alipolisema hadi siku ile atakayokutana na Mola wake. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.